I mean, the reason why niliimba ni kwa sababu ya vitu ambavyo vinapitikana Congo. And music is not all about vibe. Sometimes people don't want to vibe. Sometimes they want to feel something. You get what I'm saying? Sometimes wanataka wajisikie, wajihisi. I don't know. My Swahili is not that good. But sometimes they want to feel something rather than just vibing. You get what I'm saying? So mimi niliimba hiyo wimbo, nilidedicate Congo kwa sababu hapa juzi tu watu tena wameuawa wengi sana na Bukavu. And yeah, I just wanted to do that. Na mkiona clip ambayo nilianza nayo, yeah, inaonyesha hivyo. But nilianza na songs ambazo zina vibe, nikasema no, I don't want to give 100% kwa watu ambao wanataka ku vibe. I know people came here, they wanted to vibe, but nikasema nataka kupatia kitu pia Congo sababu it's my country and I have to respect that.
Sawa, ulivyokuwa backstage ukisikia Salu ambavyo alikuwa na perform, vibe ambalo watu walikuwa wanampa, pengine hata audience ambavyo ilikuwa inaitikia, haikuwa inakwambia labda ubadilishe aina ya nyimbo ambayo umeipanga kwa sababu ilikuwa very sad, yani ni sad song, yani ni nyimbo ya utaratibu sana.
I know, yeah. But mimi niko mtu ambaye nafurahiaga mafanikio ya kila mtu. So when somebody is doing good, ukiwauliza washiriki wote wanaweza kuambia I cheer them up, and most of the time wakitaka kwenda kuperform, they know that nakuwa na words ambazo ziko za kufariji, za kutia moyo, za kutia nguvu. So they come to me, they talk to me before wa perform. Sasa kama alikuwa anafanya vizuri, mimi nilikuwa na cheer up, nilikuwa napiga makofi, nacheza, you get what I'm saying? Kwa sababu this is a competition na it's a how do they say it? Ni mchezo ambayo you just have to wish your fellow contestant good, kwa sababu at the end of the day Mungu ndo anachagua nani ndo atakuwa mshindi.
Uko very calm, ya mwisho, uko very calm, like inaonekana hulka yako ni mtu ambaye you are ready for anything, yani majibu yoyote kwako yanakuwa ni sawa.
I mean, yeah, mimi ni mtu wa imani na I'm a spiritual person. So sometimes I'm like, kitu kikinitokea, that means Mungu alikuwa amejua before. Sasa na kama Mungu alikuwa amejua before, mimi namwaminia, mimi ni mtoto wake. That means
Only God. Unaweza kusupport kila kitu.